Toto lala, lala, toto lala. Mama anakuja na maziwa, mama anakuja na maziwa. Lala, toto lala, lala, toto lala. Mama anakuja na maziwa, mama anakuja na maziwa. Lala.
Hey, Joy, guess what? Guess what? Hmm? Mamangu amekuja. Akanibaia doli, akaninunulia nguo za Santa, akanibaia nguo za Christmas. Hizo vitu, no, zile matoys. Unaona ile doli inahanga mtu. Baiwa hiyo. Baiwa hadi kakitu kake kumsukuma, nyumba yake, manguo zake, vitu mingi. Alafu akasema, Yesu wa Christmas ikifika atatupeleka kwa National Park. Tukaone wanyama.
Yeah. Pia hadi nitaambia mama yangu.
Kwani mama yako?
Mm.
Sasa ambia mama yako akubaia. Acha kutembea na hizi doli. Hizi ni za maana. Unaona ile nakwambia hiyo iko hadi nyumba yake. Na mama yako akubaia hiyo. Iko hadi manguo na vitu za kuipikia. Achana na hizi. Hizi zilisha fashion. Hizi ni old fashion bana.
Baba, mimi nitaambia mamangu aninunulie hizo vitu zote.
Eh, niombe kubaia kwanza sana sana hiyo doli na nguo za Santa ndio tufanane, si ndio? Eh, siku ya Christmas tuvae hizo nguo tufanane sisi wote.
Nigũkena nigũkena natũgoca ihinda rĩrĩa mothe mahĩndĩ matananoga. Nigũkena nigũkena natũgoca ihinda rĩrĩa mothe mahĩndĩ matananoga.
Mam, mam, ninunulie doli mpya, mi sitaki hii.
Kwa nini tena Doli?
Nataka vitu za Christmas. Monica amenunuliwa lakini mimi sijanunuliwa.
Ati Monica, si nilikwambia usiku unaniambia maneno ya majirani wewe.
Eh,
Shida nini bana wewe? Sheila, nilikwambia aje? Amenunuliwa nini na nini?
vitu za Christmas, madoli mpya na vitu za kucheza.
Madoli?
Hadi the crown.
Sawa, nitakununulia. Lakini wacha kwanza twende tuambie baba. Si unaona mimi hakuna kazi nafanyanga mama? Mimi nashindanga tu kwa nyumba.
Mm.
Tutaenda kuambia baba yako hiyo maneno sawa? Eh. Sasa baba, hii maneno yote sawa? Sawa Shili? Eh. Baba Shili. Hebu sikiza mtoto wako hii maneno yenye ananielezea.
Nini sasa?
Mi nataka
Ah, msio mnanipigia, nimwambie nani amevunja hii kifagio?
Ah, msikize kwanza venye anaongea. Chenye anataka kukwambia.
Ni aje mtoto wangu niambie.
nataka vitu za Christmas. Akina hao wengine wamenunulia, lakini mimi hajawahi ninunulia kitu kwa hii nyumba.
Lakini sasa pia wewe nikuulize. Sasa hii ni maneno gani unaletea watoto?
Hapana, unajua mimi sina. Baba Shili, unajua sifanyi kazi. Wewe ndio tutaitisha pesa.
Sasa umechukua mtoto mmekuja mmkeleleshe.
Nitamtolea wapi?
Si ndio?
Si kukukelelesha, ni mtoto akwambie baba nataka hii na hii. Take time kumsikiza.
Mtoto nimeshinda hapa nikafagia fagia hapa, asi mashine akinipita. Isipokuwa wewe ni yeye amekwambia.
Hapana, fanya hivi, msikize venye niko na
Hii ni moyo wako amekwambia kuja uniombe hizo vitu. Ati nini za Christmas? Juzi nilikubuyia viatu zile utavaa zile za shule.
mama, muelezea kununulie sawa? Eh.
Utavaa zile za shule. Nikuulize na wewe sio ati kila kitu unakuja kunikimbia mtoto tupe. Mtu wewe umesikia wapi hiyo maneno?
Monica alikuwa ameniambia.
Lakini sasa si unajua watoto ni watoto.
Ati kwa mnika. Kumaanisha kwa nini mtu amenunua? Unajua venye mimi niko sina pesa, unaanza kuniletea watoto. Sasa shwari.
Baba Shili, unaelewa watoto ni watoto. Sasa mtoto akipata jirani amenunuliwa, lazima hata yeye anataka kununuliwa.
Lakini nikuulize, wewe mwenyewe unajua hiyo pesa iko? Ama ni unaona kama mtoto? Kuna tofauti na mtoto?
Na si unafanya kazi, unafanya kazi.
Lakini ninafanya kazi mpaka ya kununua madoli.
Unatokanga hapa asubuhi, unaenda unaamka jioni.
Kazi ya kununua doli.
Ni kufurahisha mtoto wako. Lazima ufurahishe mtoto wako.
Akuli, mtoto akuli.
Ama unataka mtoto apitie maisha yenye umepitia? Unataka mtoto apitie maisha yenye umepitia?
Sana kulanga. Hizo madoli wanaona ni wewe ulibeba doli kwa maisha yako.
Si story na madoli. Unataka mtoto apitie maisha yenye wewe uliona hiyo doli.
Hai. Ah, amenunua doli.
Wakati wako ulikuwa na hiyo doli.
Ati umeona nini wewe? Ati ndio umeona?
Habari zenyu, habari ya kushinda maneba.
Ah, oh.
Umeshindaje?
Mzuri sana, mzuri sana.
Eh, kwani kuna meeting hapa nje?
Sana sana.
Ah, achana nini?
Eh.
Ah, akwambia ndio huyu.
Eh.
Mimi namwambia nini akuelezee?
Ah, Ati nini umeona?
Monica alikuwa ameniambia ameninunulia vitu za
Usikie. Ati huyu mwanamke atijua watoto wameona vingine kwa barabara. Stress. Niwe na stress ya kulipa nyumba, na kulipa rent, na stress sijui. Hebu
Mr. Kameje, niko na shida gani? Mimi niko na shida gani? Ama shida yangu ni gani?
fanya aje? Mimi naona yangu acha mimi
Mtoto amepata jirani amenunuliwa vitu za Christmas. Si ningefanya niambie baba yake, niye ndiye anafanya kazi. Sio mimi.
lakini sio kama mtu mkubwa.
Kweli babake ndiye anafaa kununulia.
Eh. Yeye ndiye anafaa, mimi sifanyi kazi. Kama si hivyo niwekee biashara.
Fanya hivyo.
Ai?
Unajua kuna vitu zingine hata mnasemanga.
Naona mambo yenu ni ngumu, acha tu nifike kwa nyumba.
Yetu hautawezana na hii maneno ya hii yetu tafadhali.
Hebu enda muende kwa nyumba. Mwache kunipea stress tafadhali.
Hata mimi
Ni kuna vitu zingine za kunipea stress.
sitaki stress by the way. Christmas ndio inaingia na bado wacha mtoto hata mimi.
Enda. Enda. Mtoto kama amepata mchele, hiyo mambo mengine mnaenda mnapata Christmas.
Lazima unipange. Ati mchele. Kwani tutaishi kukula mchele? Hebu tuende mahali.
Unashinda hivyo, wewe unashinda tu hivyo tu. Yo, mnikoroge, mnikoroge, mnikoroge. Haya. Si niko hapa. Saidia nyundo hapo, na kifagio nayo. Ati vitu za Christmas. Ariko nona. Ha, tajione. Sasa huyo mwanamke akiona aha, ewe takuja kujua tu hapa kuna maneno. Hawezi kuwa amekuja hivi kunisumbua tu na hakuna kitu.
Nakwambia vizuri.
Sawa mama.
Sweetheart, habari ya kushinda?
Yes. Tumeshinda tu poa leo.
Eh.
Eh.
My baby girl, uko aje?
Yes, baba. Niko poa sana dadi. Niko aje?
Kazi ya leo ilikuwa mbaya sana, yaani siku ya leo ni mbaya.
Kwa nini? Naonekana umeboeka.
Yaani saa hii hata mjapika ni usafi, yaani unafanya saa hii shwari.
Hujapika nini na hukununua chakula? Huku hakuna kitu ya kupika.
Sasa unajua ni aje madam? Kwanza achana na hizo vitu mnafanya kwanza. Hebu Nataka tuongee na wewe saa hii.
Kuhusu nini?
Saa hii. Eh? Kuhusu nini? Na wewe uko hapa, sawa? Sasa niwaambie nyinyi wawili. Wewe ni mtoto wangu na wewe ni mtoto wangu. Mbona mnanunua vitu hapa hivi kwangu kwa nyumba? Eh? Alafu mimi kuingia napata mshene hapo nje. Sijui nimenunua vitu za Christmas nini na nini. Ni nani anapeana mshene?
Ati mshenee?
Eh? Eh, yaani mimi nanunua vitu alafu mnaenda mnaambia majirani.
Na nani wamesema sasa?
Si mkuwe na siri. Eh? Si mkuwe na
Ama ni wewe? Ni wewe umeenda kupeana mshenee?
hiyo jambo haijanifurahisha.
Ni mimi.
Kama nimenunua kitu, hiyo ni siri yetu.
Mi sijui hizo story unasema sasa sijui.
Eh? Niko madam. Ni wewe unaenda kuambia majirani kwamba tumenunua vitu.
Sasa mimi sina akili naenda kusema.
Sasa unataka kuwekelea mtoto.
Ni wewe? Ni wewe?
Mama, si mimi.
Ni nani?
Eh? Yaani hapa tukikula ugali lazima majirani wajue. Tukikula mchele lazima wajue. Sasa hiyo ni hiyo nayo hapana.
Mi sijui story kama hiyo.
Eh? Hiyo hapana. Usiwekelee mtoto haezi, usimwekelee, usimwekelee.
So ni mimi nilienda kusema, ni mimi nilisema?
Maybe naona ni wewe, naona
Hapana, si mimi, mi sijui story kama hizo sasa unaniambia.
unataka kuniambia kwamba si wewe ume.
Si mimi.
Yaani mimi nimefika hapa, mimi kuingia tu kwa gate napata majirani hapo ati wanagombana, sijui watoto wewe wameambiana, sijui ni
Na si unasikia hizo ni mambo za watoto?
eh?
Unakuja kunilaumu, si mimi. Mi sijui story kama hizo.
Hiyo muachane na hiyo maneno ya kusema sema kuongea sana muachane nayo. Kama umenunua kitu ikuwe siri, si ndio?
Nakusikia mume wangu.
Usiende kuambia majirani chochote, ikuwe siri. Kama umekula ugali, jue wewe mwenyewe umekula ugali, achana mambo kwenda ukisema si hiyo si poa.
Ambia huyu mtoto wako kwanza.
Ya kwanza, mtu wa kwanza nafaa niambie ni wewe, alafu na wewe unafaa umwambie, na yeye ako hapa nasikia, lakini msimwekelee, unamjua vizuri, huyu haezi ananga mshene mingi sana.
Mi nimesikia. Mi ndo niko na mshenee.
Monica, nawe unasikia, kama ni wewe unapeana hiyo mshene, sitaki.
Mama, si mimi.
Sawa, kuanzia leo Nasikia kuanzia leo.
Nikusikia mume wangu.
Nikipeana warning ni kama ndio nimegoma, sawa? I'm hungry by the way. So mmesema hamjapika? Mko serious?
Hakuna kitu ya kupika. Hata mtoto ako njaa.
Sasa mchele nimenunua juzi imeisha.
Iliisha.
Eh?
Kitu ya kupika huko. Na unaweka steak.
Sasa nimeshinda njaa tena nimefika kwa kashi. Na hii njaa yote niko nayo imetoka kazini mbio, nikisema na nitapata mshapika nikule. Basi sio nitayarishe, niwekee matunda hapo kwa meza na kuja.
Sawa mume wangu.
Eh? Niwekee matunda na ile mandizi bado mandizi haijaisha, si ndio? Iko.
Itaisha iko.
Au niwekee hapo na kama. Monica, umekula matunda?
Hapana.
Hujakula?
Nilikuwa nimekula masaa ya lunch time.
Sasa usijali. Acha tutakula hiyo pamoja. Si unajua nakupenda mtoto wangu.
Dey smoke igbo.